Hallelujah.
Haleluya.
I'm reading the book of Jude chapter 3. If we have in the screen, it will help us fast a bit. The book of Jude chapter 3, verse 3, because Jude is one verse, one chapter.
Kitabu cha Yuda mstari wa 3.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm reading the book of Jude chapter 1, verse 3.
Kitabu cha Yuda mstari wa 3.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Are you with me? Are you happy, the people of Nakuru?
Nakuru mko nami, mnafurahia?
The Lord has visited your city.
Bwana ametembelea mji wenu.
Don't be like Capernaum.
Msiwe kama Kapernaumu, msiwe kama Bethsaida,
Don't be like Bethsaida, where the Lord Jesus did many of the miracles, but they did not celebrate.
mahali ambapo Bwana Yesu alitenda miujiza mingi lakini hawakusherekea.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
They acted indifferent.
Walijifanya, walikaa kama ni wako kinyume na matendo hayo.
That is why Jesus went to the near, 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 near the people of the Gentiles.
Ndiposa Yesu akaenda kwa wale watu kule Bethania, watu wa mataifa, karibu na watu wa mataifa, na akafanya kuwa nyumbani,
Bethany, Bethany. Near the Gentiles there. And he made it home. Because there he could meet with the people who are not the Jews.
maana alikutana na watu ambao kwa Wayahudi, lakini walimtambua, wakimpatia heshima, wakimpatia heshima.
But they were recognizing him and giving him honor and giving him respect. So when the Lord visits you, there is a bigger responsibility that you may recognize Jehovah God Almighty.
Bwana akiwatembelea, kuna jukumu kubwa ambapo mtambue Jehova Mungu mkuu mwenyezi, mkaweze kutambua Yesu yule ambaye amewatembelea.
You may recognize Jesus, the one who has visited you. Hallelujah.
Haleluya.
Because there is a temptation,
Kwa sababu kunakuwa na jaribio, haleluya, ya kuwa na mazoea.
hallelujah, of familiarity. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Ah, sisi tutapata tu ingine. Viwete tu anatembea. There is that temptation.
Kuna hiyo majaribio, mkutano mwingine itakuja, viwete watatembea.
There is that temptation.
Kuna hiyo jaribio.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
There is that temptation.
Kuna hiyo jaribio.
That is what happened with the Jews.
Hicho ndicho kilitendekea Wayahudi hadi mlango wao ukafungwa.
Until their door was shut. And the Lord opened for us the Gentiles.
Bwana akatufungulia sisi watu mataifa.
That is why we can worship him.
Hiyo ndio sababu tunaweza kumwabudu sisi ambao hatuko watu.
We who are not a people, the Bible says, you who are not a people, you are once lost, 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 lost.
Biblia inasema kwamba nyinyi ambao mko watu mlikuwa mmepotea, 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 lakini sasa nimewaita kuwa watoto wa pekee wa Mungu, ukuhani mteule.
But now I have called you to be the children of God, the royal priesthood. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
I don't have time, but I will read some few scriptures.
Sina muda, nitasoma maandiko machache.
We will arrange to come and preach the sermon and worship Jesus in Nakuru main altar.
Tutapanga kuja kuhubiri na kumwabudu Yesu katika madhabahu makuu ya Nakuru.
Hallelujah.
Haleluya.
So the Bible says, dear friends, oh, we cannot have it in the screen.
Biblia inasema,
Dear friends, although I was very eager to write to you about the salvation we share. Hallelujah. He's telling them, I wanted to tell you about the basic foundations.
wapenzi, ingawa nilitaka kuambia kuhusu misingi ya zile misingi
Hallelujah. About salvation.
ya wokovu, zile vitu za kimsingi,
The basic things. But I'm compelled to tell you about something else.
lakini nimesukuma kusema kitu kingine.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
He says, although I was very eager to write to you about the salvation we share,
Anasema, wapenzi, ingawa nilikuwa ninatamani sana kuandikia kuhusu wokovu ambao tunaushiriki,
I felt compelled to write and urge you to contend for the faith that was once for all entrusted to God's holy people. Hallelujah.
niliona inapasa kuandikia kuhusu kwamba ule wokovu ambao imani iliyokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Ay, ay, ay. Anasema, nilikuwa nataka kuambia mambo madogo, mambo ya msingi ya wokovu. Hallelujah. Lakini nimesukumwa ndani yangu kuambia mambo ya kuipigania imani. Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
To contend for the faith. That's what we are talking about.
Kupigania imani, hicho ndicho tunazungumzia, kupigania imani.
That's what we are talking about. To contend for the faith. Hallelujah.
Haleluya.
Because now where we have reached, no, you cannot talk about basic foundations, about salvation, about dressing, about hair, about walking style.
Maana tumefika, hatuwezi kuongea kuhusu misingi hii ya wokovu, kuhusu wokovu, kuhusu kuvaa, kuhusu nywele, kuhusu ingine unatembea.
No, we need now to talk about some things that are serious.
Hapana, tunastahili kuongea kuhusu mambo ambayo ni ya Bwana ametutembelea.
Because the Lord has visited. The cripples are walking.
Viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia.
The blind can see. The deaf can hear. Already the Messiah came.
Mesaya tayari alikuja akafa katika msalaba wa Kalvari.
And he died on the Calvary cross. I don't know why you gave me this, because I was trying to hide in the main altar because I'm tired. People invited me somewhere. I knew if I go there, I will preach. So nikasema wacha tu niende main because I'm tired.
Nilikuwa najaribu kuja kujificha hapa, watu walinikaribisha, lakini sikusema.
Because I'm tired. I even don't have my Bible. So nimeomba Nani, Askofu Njogu. Now, praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
He was telling them, I wanted you to talk to you about salvation.
Alikuwa anawaambia, nilitaka niwaongeleshe kuhusu wokovu, lakini sasa nataka niwaongeleshe kuhusu mambo nyeti.
But now, I want to talk to you about serious things. Already the Messiah has died on the cross.
Tayari Mesia amekufa msalabani.
The mega ancient prophets of Yahweh have come. They are in the scene.
Manabii wa kale wa Mungu wamekuja.
They are in the scene. They have appeared. The prophecy talked about them in the book of Malachi.
Wamekuja. Unabii ulizungumza kuhusu katika kitabu cha Malaki.
After Malachi, there was 400 years of silence.
Baada ya Malaki kulikuwa na miaka 400.
One page in the Bible, one page. Open your Bible between Malachi and Matthew. There is one page that is silent.
Katikati ya Malaki na Mathayo kuna karatasi moja, kulikuwa na unyamavu.
That is not one page. It is 400 years.
Ni miaka 400.
About 400 years of silence.
Miaka 400 ya unyamavu.
Then after that, of course, the Messiah came.
Baada ya hiyo Mesia kaja, wanafunzi wakaja, kisha unyamavu mwingine,
Then the disciples came. Then another silence. I don't know how many years. Then now the mega prophet that was spoken. The last verse of the Old Covenant of the Old Testament talks about the prophet of Yahweh.
kisha ile ahadi ambayo ya unabii uliotolewa kuhusu manabii wa Yahweh ikaja sasa.
Hallelujah.
Haleluya, wakaja wamefika.
The last verse of the Old Testament, he talks about the promise that I will send Elijah, who will come before that dreadful day comes.
Mstari wa mwisho wa Agano la Kale anaongea kuhusu unabii kwamba nitamtuma Eliya atakayekuja kabla ya siku ya kutisha ije.
Then the mega prophet have appeared.
Manabii wakuu wa Bwana wamekuja.
The Lord has gone to the cross.
Bwana ameenda msalabani.
Now their time comes that you as a Christian, you receive the message and mature up and start to contend for the faith.
Wakati waja, wewe kama Mkristo unapokea ujumbe na ukomae, uanze kupigania imani.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord. So that you come out of the basic things about salvation.
Kwamba utoe katika mambo ya kimsingi kuhusu wokovu.
Hallelujah.
Haleluya, wokovu, wokovu.
Salvation, salvation. No, you have now to contend for the faith because Jesus has done his part.
Lazima upiganie imani kwa sababu Yesu amefanya kazi yake.
The Messiah died on the cross.
Mesia alikufa msalabani.
Hallelujah.
Haleluya.
Number two, hallelujah.
Ya pili, haleluya, tumeona viwete wakitembea, tumeona vipofu wanaona, masikio ya viziwi wanasikia, mabubu wanaongea, viziwi wanasikia.
We have seen the cripples walking. We have seen the blind seeing, the deaf hearing, the mute are talking, the deaf can hear. We have heard about the message.
Tumehusu kuhusu ujumbe.
Now it is high time that the Lord may find people, a people in Nakuru main altar, who are the mighty men of valor, that will contend for the faith, that will stand for Christ and preach Jesus and bring many to Jesus.
Sasa ni wakati mzuri Bwana apate watu katika madhabahu makuu ya Nakuru ambao ni watu wa vita wenye nguvu, watakaopigania imani, watasimama kwa ajili ya Kristo na wahubiri Yesu na walete wengi kwa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord. It is the time to stand strong
Ni wakati wa kusimama dhabiti
as Christian.
kama Wakristo.
He says, as long as a heir is a child,
Anasema ili mradi mrithi ni mtoto,
as long as a heir is a child,
ili mradi tu mrithi angali mtoto,
he has no different from the slave.
yeye si tofauti na yule mtumwa.
Hana tofauti na mtumwa.
Hana tofauti na mtumwa.
Hallelujah.
Haleluya,
Hawezi kuwa na urithi. Hawezi kupewa urithi. They cannot be given inheritance.
hawezi pewa urithi.
So a time comes that you have to mature.
Wakati unafika lazima ukomae.
That's why Jude is saying, no.
Ndiposa Yuda anasema hapana,
I wanted to tell you about basic things, about salvation, but I've heard about you.
nilitaka niwaambie mambo ya kimsingi kuhusu wokovu, lakini nimewasikia.
I've heard about your confusion.
Nimesikia kuhusu ile mchanganyiko kwenu.
I've heard about your disagreement here and there.
Nimehusu kusikia kuhusu kutoelewana hapa.
I have heard about your laziness in the things of God.
Nimehusu kuhusu udhaifu katika mambo ya Mungu.
So I want to tell you to contend for the faith.
Nataka niwaambie mpiganie imani.
Hallelujah.
Haleluya.
Because we have much.
Kwa sababu kuna mengi mengi sana ambayo makanisa mengi hawana, watu kule nje hawana.
Tuna mengi sana that those churches don't have. That those people outside, they don't have. So it's the time you rise up now and you contend for the faith and you stand for the faith and you stand for the Jesus and you stand for the mega prophets of Yahweh without fear, without contradiction, without favor.
Wakati wainuka ni wakati wainuka sasa. Kisha upiganie imani na usimame kwa ajili ya imani. Usimamie Yesu, usimamie manabii wakuu wa Yahweh bila kuogopa, bila mapigano, bila kuhurumia.
That is why when Paul is writing to Timothy, he is telling him, let nobody despise you because you are young.
Ndio sababu Paulo anapoandikia Timotheo anamwambia mtu asikudharau eti wewe ni mdogo.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana sifiwe.
Praise the name of the Lord. He says, for certain individuals,
Anasema kwa maana kuna watu fulani, mstari wa 4, kwa kuwa kuna watu wanaojipenyeza kwa siri katikati yenu,
verse 4. For certain individuals whose condemnation was written about long ago have secretly slipped in among you. They don't have the agenda of God. They don't have the agenda of heaven, but they have slipped among you. You think they are going to heaven, but they are not going to heaven. They don't have the agenda of God.
watu ambao wamejipenyeza kisiri katikati yenu, na unafikiria kwamba wanaenda mbinguni.
Okay, thank you.
Unaweza dhania kwamba wana ajenda ya mbinguni. La hasha, hawana ajenda ya mbingu.
Come. Finally, we have it in the screen. Can you put Amplified? Hallelujah.
Weka Amplified tafadhali.
Amplified.
Tafsiri ya Amplified yasema nini?
What does it say?
30 minutes, you can't do anything. For certain people have crept in unnoticed, just as... Okay, go back to verse 3. We start Amplified.
Amplify tafadhali mstari wa 3.
He says, once and for all, okay. Once was for all handed down to the saints, the faith that is the sum of Christian belief that was given verbally to believers.
Mara moja ikapeanwa kwa wateule imani ambayo ilipeanwa na kwa Wakristo waamini.
No, that is different. Let me read mine. Dear friends, although I was very eager to write to you about the salvation we share, I felt compelled
Wapenzi, ingawa nilikuwa ninatamani sana kuandikia kuhusu wokovu ambao tulishiriki sisi sote,
to write to you to contend for the faith that was once for all entrusted to God's holy people.
niliona imenipasa kuandikia kwamba kuhusu mkashindania ile imani iliyokabidhiwa watakatifu mara moja watu.
Okay, let's continue. Amplified on the screen. Amplified.
Amplify tafadhali kwa runinga.
4. Okay, verse 4. For certain people have crept in unnoticed, just as if they were sneaking in by the side door. They are ungodly persons whose condemnation was predicted long ago.
Baadhi ya watu fulani wamejipenyeza kisiri ndani yenu ambao
For they distort the grace of our God into decadence and immoral freedom, viewing it as an opportunity to do whatever they want and deny and disown our only master, Lord Jesus Christ. He's telling them, kuna watu wameingia pale. Kuna watu wameingia.
kuna watu wameingia pale wamejipenyeza kisiri.
Wameingia tu ndani.
Wameingia ndani.
Na wakaketi.
Wameketi na wamevaa suti.
Na wakavaa suti. Na wakafunga tai.
Wamefunga tai.
Hata sketi wakavaa mrefu.
Sketi wamevaa mrefu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wacha hiyo screen pale, hiyo scripture. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord. But anasema hawana haja ya Mungu. They don't want to recognize Jehovah.
Hawataki kumtambua Mungu.
They don't want to recognize Jesus as their master, as our master.
Hawataki kumtambua Yesu kuwa Bwana wao, kuwa Bwana wetu.
They don't want to recognize Jesus Christ. They disown only master, Jesus Christ.
Hawataki kumtambua Yesu Kristo. Wanamkana yule Bwana wa pekee Yesu Kristo.
They don't have the agenda of God. They have crept in and they have license to sin.
Hawana ajenda ya Mungu. Wamejipenyeza kisiri na wako na ile cheti ya kutenda dhambi.
They are untouchable.
Hawawezi guzika.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
They do whatever they want.
Wanatenda ile wanataka.
They can come to church at whatever time they want.
Wanaweza kuja kanisani wakati wote wanataka.
They can leave the church at whatever time they want.
Wanatoka kanisani wakati wote wanataka.
They can do whatever they want.
Wanaweza tenda kile wanataka.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Because they are mature.
Kwa sababu wasifikiri wamekomaa.
They think they are mature. They think nobody can correct them.
Wanasema wanajiona kama kunaweza kurekebisha.
They think they know so much.
Wanafikiria wanajua mengi.
Wanajua sana.
Wanajua sana.
They have crept in the house of the Lord.
Wamejipenyeza kwa nyumba ya Mungu.
And he says now, it is for you to rise up and contend for the faith.
Anasema sasa ni wewe kuinuka na upiganie imani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And contend for the faith.
Pigania imani.
They don't want to recognize the Lordship of Jesus.
Hawataki kutambua ubwana wa Yesu.
They don't want to recognize the Lord, the Messiah.
Hawataki kumtambua Bwana Mesia.
They have crept inside and entered there.
Wamejipenyeza kisiri kanisani na wameketi.
And they are seated. Where? Hiyo ni kali. Hiyo ni kali.
Hiyo ni kali.
Continue. Because I have 5 minutes. Now I want to remind you, although you are fully informed once and for all, that
Sasa nawakumbusha, ijapokuwa mmejuzwa, mmepata ujuzi mara moja
is this Amplified? That the Lord, after saving a people out of
ya kwamba Bwana baada ya kuokoa watu kutoka kwa
the land of Egypt, subsequently destroys those who did not believe, meaning those who did not contend for the faith, those who did not believe, he destroyed them.
nchi ya Misri, Vivyo hivyo aliwaangamiza wale ambao hawakuamini, wale ambao hawakuamini, wale ambao hawakupigania imani.
So he did not care. He did not care. Although he brought them out of the land of Egypt, those who did not believe, those who did not believe in God, those who did not believe in Moses, his prophet, he nabii wake, Musa nabii wake, he destroyed them.
Ijapokuwa aliwatoa Misri, wale ambao hawakuamini, wale hawakuamini Mungu, wale ambao hawakuamini Musa, na wale hawakuamini Musa nabii wake, aliwaangamiza.
Those who did not obey, who refused to trust and obey and rely on him,
Wale ambao hawakutii, wale ambao walikataa kutii, kutegemea ndani mwake, aliwaangamiza.
he destroyed. He did not care.
Hakujali.
Oh, you know, these are the people I removed from Egypt.
Oh, ni watu nilitoa Misri,
I appeared by the pillar of cloud
niliwatokea kwa wingu wakati wa mchana, na mchana mnara wa moto kuwapa joto.
during the day, and at night the pillar of fire to give them warmth. Kuwapatia joto. Hallelujah. He did not care.
Haleluya. Hakujali wale hawakuamini, wale hawakutii.
Those who did not believe, those who did not obey, meaning contending for the faith
Inamaanisha kupigania imani.
is also believing in Jesus Christ,
Ni hiyo pia ni kumwamini Yesu Kristo, kutegemea yeye, kumtegemea.
relying on him, depending on him. It doesn't matter you are a director. It doesn't matter you are a rich fella, you are a poor person.
Haijalishi wewe ni director, wewe ni maskini, hapana.
No. You have to obey him. You have to obey his servants.
Lazima umtii yeye, lazima utii watumishi wake, lazima utii Yesu, lazima utambue ubwana wa Yesu na utegemee yeye, na utegemee yeye, uweke mbali wa hekima yako na utegemee Bwana kikamilifu, la sivyo atakuangamiza.
You have to obey Jesus. You have to recognize the lordship of Jesus and depend on him and rely on him and put aside your wisdom and depend totally on the Lord. Otherwise, he will destroy you. Continue. And angels who did not keep their own, And angels who did not keep their own designated place, I wish you put Amplified, of power, but abandoned their proper dwelling place.
Na malaika ambao hawakuweka mahali pao ambao walikuwa wametengewa,
So you start, if you have changed the verse, you start from the beginning. He says, and the angels, where is the IT? And the angels who did not keep their own designated place of the power, of power, but abandoned their proper dwelling place.
na malaika ambao hawakuhifadhi mahali pao ambao walitengewa yenye nguvu ya uweza,
Those he has kept in eternal chains under the thick gloom of utter darkness for the day, for the judgment of the great day.
hao amewafunga katika minyororo, ameweka katika giza ili kungojea ile siku kuu ya hukumu.
The angels that left their place, their dwelling place, left their service. Let me see how Amplified says.
Malaika ambao waliwacha mahali pao pa kudumu, waliowacha kazi yao waliokuwa wakitenda.
Verse 6. Hallelujah. He says, and the angels who did not keep their positions of authority, but abandoned their proper dwellings.
Anasema
They left their job. They left their work. They left their calling. They neglected the work of Jesus. These he has kept in darkness, bound with chains, with everlasting chains for judgment, for the judgment on the great day. Can you imagine?
Malaika ambao waliwacha mahali pao ambao walitengea pa kudumu, walioacha kazi yao, walioacha mahali pao pa kutumika, wao amewafunga kwa minyororo na kuwekwa gizani, wakingojea ile siku kuu ya hukumu inayokuja.
They are waiting for the day of judgment.
Wanangojea siku ya hukumu.
Why?
Kwa nini?
They left their positions.
Waliwacha sehemu yao ya kutenda kazi, waliwacha utendakazi wao.
They left their service. Hallelujah.
Haleluya, Bwana sifiwe.
Praise the name of the Lord. They were serving very, very powerful.
Walikuwa wanatumika ya nguvu kabisa, lakini waliwacha.
But they left. They want to be humble sheep.
Walitaka kondoo wanyenyekevu.
Nataka tu kuwa kondoo. Mimi nataka kwenda tu mbinguni.
Nataka kuwa tu kondoo niende mbinguni, sitaki kuwa
Hallelujah. Sitaki kusumbuana na watu. The angels are waiting for judgment, for leaving their work, for leaving their positions.
malaika. Wanangojea kuhukumiwa kwa kuacha kazi yao, wanangoja kuhukumia siku hiyo, atawahukumu siku hiyo.
They are waiting for judgment on that day. He will judge them on that day. They are being kept for eternal chains.
Wamewekwa pale katika minyororo ya milele.
So what about you and me?
Na je, wewe na mimi
Serving is a privilege, is an opportunity. We don't deserve.
kutumikia Bwana ni tunuku? Hatustahili, hatustahili kamwe.
We don't deserve. So you cannot leave your duty.
Hauwezi wacha kazi yako, hauwezi wacha kazi yako.
You cannot leave your duty. Umeachia nani? Who will contend for the faith?
Nani atapigania imani?
Who will fight for Christ?
Nani atapigania Kristo?
Look at the entire world.
Angalia ulimwengu mzima.
United Nations is not fighting for Christ.
Umoja wa Mataifa kupigania Kristo, mbona umenyamaza?
Why are you silent? Kwa nini mmenyamaza?
Kwa nini umenyamaza?
Hallelujah.
Haleluya, Bwana sifiwe.
Praise the name of the Lord. That's why Nairobi we fight, we fight, we fight.
Hiyo ndio sababu Nairobi tunapigania Kristo.
We fight for Christ. Because we know the other enemy is also fighting.
Tunajua kwamba adui anapigana upande ule mwingine.
So I want to encourage you, the people of Nakuru, please let us contend for the faith.
Nataka niwahimize watu wa Nakuru, tupiganie imani.
The faith that we believe is a powerful faith.
Imani ambayo tulipewa ni ya nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord that we believe is a powerful Lord.
Bwana Mungu ambaye tulimwamini Mungu mwenye nguvu, anainua viwete, anafungua macho ya vipofu, anafungua masikio ya viziwi.
He is raising the cripples. He is opening blind eyes. He is opening deaf ears. We will have to stand and contend for the faith and fight for Jesus.
Lazima tusimame na tupiganie imani na tupiganie Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Bwana sifiwe.
You don't leave your positions.
Usiwache kazi yako, usiwache ustamasi,
You don't leave ushering.
Ushamanzi.
Usiwache.
Don't wait for the meeting. The meeting only happens once.
Usingoje mkutano. Mkutano utatendeka mara moja tu.
Don't wait for the national meeting so that you are now a national worshiper in the national.
Usingoje mkutano wa kitaifa. Sasa unakuwa eti wewe ni mwabudu wa kitaifa. Hapana, hapana, hapana.
No, no. Serve in that home fellowship. Serve in that crusade. Serve in that place where you are.
Tumika kwa fellowship, tumika kwa crusade, tumika mahali uliko, tumika mahali pa kazi, tumika sokoni uliko, tumikia Yesu, pigania Yesu.
Serve in that workplace where you are. Serve in the sokoni mahali huko. Tumikia Yesu. Pigania Yesu. Ai.
Ai.
Hallelujah.
Hallelujah.
Pigania Yesu.
Pigania Yesu.
Anasema nilitaka kuongea mambo ya wokovu kidogo hii. Lakini hapana, I'm compelled to talk to you about serious matters.
Nimesukumwa, nimepata kusukumwa kuwaongelesha kuhusu mambo ambayo ni nyeti, mambo nyeti kuhusu kupigania imani.
About serious matters. About contending for the faith. The apostles died for the sake of us to bring the gospel to us.
Wa mitume walikufa kwa sababu ya Kristo, kuhubiri Injili, kutuletea Injili.
Hallelujah.
Hallelujah.
Paul is writing, I have scriptures which I got while seated here. I have scriptures here. Hallelujah.
Nina maandiko hapa.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
Paul alipitia mashida.
Paulo alipitia mashida.
We have this man here. Who doesn't know this man in the entire city? Why are you people silent? Why are you silent?
Nani hajui huyu mtu kwa mji mzima?
Nani hajui huyu?
Mbona mmenyamaza?
Wapi mama askofu kuja? Si huyu mtu alikuwa anakupiga ukiwa kwa baiskeli? Yes. Who doesn't know him?
Nani hajui huyu mtu?
Why can't you contend for the faith?
Mbona msipiganie imani?
Why can't you fight for Christ?
Mbona msipiganie Kristo?
Who doesn't know? Alikuwa anapanda boda. Unajua Nakuru kuna boda. Is it boda? Baiskeli? Yes, baiskeli. Alikuwa hapendi wa mama sana. Kurusha mawe, pasua magari nyingi sana hapo. Who doesn't know him?
Nani hajui huyu mtu?
Hallelujah.
Hallelujah.
Hata sasa tumenyeshewa, sijui wameandika nini. Waandike, wakuje. Bring it on.
Waandike, wakuje, walete yote.
Bring it on.
Leta.
Bring it on.
Semeni, andikeni.
We have the mega prophets of Yahweh.
Tuna manabii wakuu wa Jehova.
They walk with the cloud of Yahweh. They walk with the fire of God. We have Jesus on our side.
Wanatembea na wingu la Yahweh, wanatembea na moto wa Yahweh.
Bring it on. Bring it on. Bring it on.
Leta yote, semeni yote.
Who doesn't know this man?
Nani hajui huyu mtu?
He was mad. Pale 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 chini.
Alikuwa mwenda pale pale.
Alafu mnakaa hapa baridi baridi ati mumechoka. Hapana.
Hapana.
Ah, we wacha.
Ah, wacha, wacha hiyo.
Mwambie, msalimie huyo mwenzako.
Salamia mwenzako.
Mwambie we wacha.
Mwambie wewe wacha hiyo kitu.
We wacha hiyo.
Wewe wacha hiyo.
Wacha, wacha.
Wacha bwana.
We wacha ungwana ati bado umekaa. We wacha.
Mwambie ati umekaa, wewe wacha.
Bado umekaa chini, hapana.
Ati umekaa chini, hapana.
Na mwendi azimu amesimama.
Na mwendazimu amesimama.
We umekaa aje? We umekaa kwa nini?
Hey, ati wewe umekaa. Umekaa kwa nini?
We wacha. You have to contend for the faith.
Lazima upiganie imani.
The faith that we believed in Jesus.
Imani tunaamini.
Who doesn't know him?
Nani hajui huyu?
Wapi yule jamaa rafiki yangu alikuwa amekaa hapa? Huyu ndiye alimfunga. Where is he? I've seen him. Opati.
Opati ameenda wapi?
Alikuwa amekaa hapa. Yeye ndiye alifunga yeye.
Yeye ndiye alifunga.
I remember that day very well.
Nakumbuka hiyo siku vizuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
If the mightiest God, the God Almighty,
Kama Bwana Mungu mkuu mwenyezi.
Mungu mkuu mwenyezi.
Mungu mkuu mwenyezi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because God is almighty.
Kwa sababu Mungu ni mkuu mwenyezi.
God is almighty. The mega prophets are the mightiest prophet of the Lord. But God is almighty.
Manabii wakuu ni Mungu ni mkuu mwenyezi.
So you don't need to be worried about those things.
Haustahili kuwa na wasiwasi na hiyo vitu.
If God of the mightiest prophet of Yahweh has healed him, has healed such a man, no, that God I will fight for.
Ikiwa Mungu wa manabii wakuu wa Yahweh ameponya huyu, ameponya mtu kama huyu, huyu Mungu nitapigania.
Huyo Mungu nitasimama naye.
Nitapigania, nitasimama na yeye.
Nitasimama upande wake.
Nitasimama upande wake.
Because I know that one will win.
Najua huyu atashinda.
Ah, hapana.
Wewe wacha.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Wazimu amepona. Wazimu amepona.
Ni Yesu.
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 Wewe wacha hiyo. Wazimu amepona.
Ni Yesu.
Wazimu amepona.
Ni Yesu. Ni Yesu.
Piga makofi ya juu.
Wazimu amepona.
Wazimu amepona.
Ni Yesu.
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 Jesus Christ.
Thank you.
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 Hey, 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 hey.
Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey.
Wazimu amepona.
Wazimu amepona.
Ni Yesu.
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 Oh Jesus Christ.
Thank you.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
Now tell me, Catholic wako nayo?
Sasa niambie, Wakatoliki wanayo?
Watatetea Yesu? Wanaabudu mbao na Maria. Mbona mnakaa hapa ni kama tu watawasaidia? Hakuna mtu atakusaidia. Wewe tu ndio utatetea Kristo, ndio utatetea jina la Kristo. Hata wengine waliona wameandika na wa inbox, nawaambia ndio alitoa unabii. Kwani iko nini? Yesu alikufa msalabani, alimaliza yote, alimaliza yote msalabani, yote.
Msalabani.
I feel like coming back.
Ai! Hallelujah.
Hallelujah. Alimaliza yote msalabani. He finished at the Calvary cross.
Alimaliza katika msalaba wa Kalvari.
So we may not even finish this verse.
Hatutamaliza mstari huu hata hivyo.
Maybe we will not finish it.
Huenda tutaimaliza sasa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
He says, verse 7, in similar way, Sodom and Gomorrah and the surrounding towns gave themselves up to sexual immorality and perversion.
Anasema mstari wa 7,
They serve as an example of those who suffer the punishment of eternal fire. Hey.
vivyo hivyo Sodoma na Gomora na pia miji ile iliyokuwa kando kando, ambayo kwa jinsi moja na hao walijifurahisha kwa uasherati na kufuata tamaa za mwili zisizo za asili, waliwekwa wawe mfano kwa kuadhibiwa katika moto wa milele.
Hallelujah.
Hallelujah.
In the very same way, on the strength of their dreams, these ungodly people pollute their own bodies, reject authority, and heap abuse on celestial beings. Verse 8 Amplified.
Vivyo hivyo hao waotao ndoto hutia mwili zao unajisi, kukataa kuwa chini ya mamlaka na kunena mabaya juu ya wenye mamlaka.
Ay, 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 kali sana.
Mstari wa 8 Amplified.
Majamaa waliota tu ndoto kidogo, wanasumbua watu kabisa.
Wanaota tu ndoto kidogo, kisha hiyo ndoto kidogo wanasumbua watu kabisa na hiyo.
Wanasumbua watu kidogo tu. Sasa inakuwa kiburi, huwezi mwambia kitu. Anasema hapa. Mandoto zao tu. Si ndio hiyo anasema? Mandoto zao. Hallelujah. Can you put Amplified? Nevertheless, the same way these dreamers who are dreaming that God will not punish them and also defile the body and reject legitimate authority and revile and mock angelic majestics, they oppose the prophets, they oppose God. Continue, continue ahead, you will understand what they do. But even the archangel Michael, when he was disputing with the devil, Satan, and arguing about the body of Moses, of course, he did not, he said, the devil rebuke you. Moses did not dare bring an abusive condemnation against him, but simply say, the Lord rebuke you.
Lakini hawa malaika mkuu
But these men sneer at anything which they do not understand, and whatever they do know by mere instinct, like unreasoning and irrational beasts, by these things they are destroyed.
lakini hawa hata malaika mkuu Mikaeli alipokuwa anashindana na Ibilisi juu ya mwili wa Mose, hakudhubutu kumlaumu, bali akamwambia, Bwana na akukemee. Lakini watu hawa hunena mabaya dhidi ya mambo wasiyoyafahamu.
Verse 10 says in NIV, so that you understand. Yet these people slander whatever they do not understand, and the very things they do not understand by instinct, as irrational animals do, will destroy them.
Lakini mstari wa 10, lakini watu hao hunena mabaya dhidi ya mambo wasiyoyafahamu, na katika mambo yale wanayofahamu kwa hisia, kama wanyama wasio na akili, hao ndio hasa wanayo waharibu.
Hallelujah. What? Hallelujah. Hiyo mambo yao tu ndio itawaharibu. Woe to them, they have taken the way of Cain. They have rushed for profit into Balaam's error. They have been destroyed in Korah's rebellion.
Ole wao, kwa kuwa wanafuata njia ya Kaini, wamekimbilia faida katika kosa la Balaamu na kuangamia katika uasi wa Kora.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Very fast, Colossians chapter 1, verse 15, 20. NIV is good. Colossians chapter, we need to finish now.
Wakolosai mlango wa kwanza.
But I have not even started anything. This is Colossians chapter 1, verse 15, 20.
Wakolosai mlango wa kwanza 15 hadi 20.
I will give scriptures, then we finish.
Tapeana maandiko kisha tumalize.
He is the exact image, the essential manifestation of the unseen God, the visible representation of invisible, the firstborn, the preeminent one, the sovereign, the originator of all creation. What a beautiful Savior to contend for, to fight for. He is worthy to fight for. He died for me on the cross. He has all the beautiful names. He is mighty. He is everlasting, the Prince of Peace. His names are so many. They are powerful. He has beautiful names. Nakuru, we will contend for him.
Yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Yes.
Kwa yeye vitu vyote vilivyokuwa mbinguni na juu ya nchi viliumbwa, vile vitu vinavyoonekana na visivyoonekana.
Yes.
Na
He went there and defeated death, and he took the key, and he resurrected on the third day. Hallelujah.
alienda pale akashinda kifo na akafufuka siku ya tatu.
Praise the name of the Lord. They thought they have finished him. The devil was celebrating.
Walifikiria wamemaliza. Shetani alikuwa anasherehekea.
Tumekamaliza hako. Hallelujah.
Tumemalizia hapa. Haleluya.
And they put a soldier to guard, maybe
Wakaweka askari wakachunge, wachunge kaburi
kaburi. Na silaha hatari, bunduki.
wakiwa na silaha kali.
Huyo askari aliokoka. Ile vitu aliona, hata yeye mwenyewe alisema yenyewe huyo alikuwa mwana wa Mungu.
Yule askari alikuwa anachunga pale, aliokoka, maana ile mambo aliona akasema kweli huyu alikuwa mwana wa Mungu.
No, ilibidi. No, ilibidi.
Ilibidi aokoke.
Hallelujah.
Haleluya.
Kwanza jua likatiwa giza masaa fulani, and then tetemeko la ardhi, malaika akakuja pale, he rolled the stone away, and the Messiah resurrected and is now seated on the right hand of God.
Giza, jua likatiwa giza kama saa fulani, na kisha tetemeko la ardhi, jiwe likabingirisha, na Mesia akafufuka pale na ameketi katika enzi yake.
He is now interceding for the saints. Sasa anatuombea on the right hand side of the Lord.
Na pale ameketi mkono wa kuume wa Baba anaombea wateule.
And the Bible says all authority in heaven, all authority in heaven, heaven there, all authority in heaven, not down here. All authority in heaven and all authorities in earth. Wachana na State House, wachana na nini, wachana na White House, wachana na Russia. All authority in heaven, all authority on earth has been given to Christ Jesus, the Messiah.
Biblia inasema ya kwamba mamlaka yote mbinguni, mamlaka yote mbinguni, wachana na mamlaka ya State House, wachana na mamlaka pale State House, mamlaka ya Russia, mamlaka yote mbinguni na duniani imepewa kwake Mesia.
What? The authority that enters a cripple's legs and puts strength, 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 and the cripples, and the cripples, and get up, and get up, and walk, and walk, and walk.
Mamlaka ambayo inaingia katika mguu ya kiwete, kiwete anasimama, anatembea na kutembea na kutembea.
The authority that can call on the deaf ears.
Mamlaka inaweza ita masikio viziwi.
Dead, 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 dead. We saw live, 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 live on camera.
Imekufa, imekufa, imekufa. Tuliona wazi katika kamera.
The deaf are called, and the deaf who are not able to listen, they are able to listen, and they are open.
Viziwi wanaitwa na viziwi ambao hawakuweza kusikia wanaweza sikia, na masikio inafunguka, inafunguka, pa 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 pu, inafunguka, pa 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 mbili imefunguka, pa pa mbili imefunguka.
Open. Pa, pa, two, open. Pa, pa, two, open. Pa, pa, two, open. That authority I love.
Haya mamlaka hiyo napenda, ninapenda hiyo mamlaka.
Ninapenda hiyo Yesu. Oh, kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu.
Kutembea na Yesu,
Mimi napenda kutembea na Baba ye.
tembea na Yesu,
Mimi napenda kutembea na, imba na tune yangu.
napenda na Yesu.
Oh, mimi napenda kutembea na Yesu.
Mimi napenda kutembea na Yesu.
Napenda kutembea na Yesu.
Mimi napenda,
Oh, kutembea na Yesu.
Mimi napenda kutembea na Yesu.
Napenda. Finish, finish, finish. He says, invisible, the firstborn, the preeminent one, and the sovereign, and the originator of all creation. Let's finish. We need to rush. For by him all things were created in heaven and on earth, things visible and invisible, whether thrones or dominions or rulers, all authorities, all things were created and exist through him. And that is by his activity and for him. Yeah. Continue, continue. And he himself exists And is before all things, and in him all things hold together. He is the controlling cohesive force of the universe. He tells the sun, you wake up in the morning, wewe angaza. Anaambia mwezi, utakuja usiku. Anaambia nyota, wewe kaa hapo. Anaambia dunia, utazunguka, zunguka, zunguka, zunguke. Sasa mnasema new year. He is the Lord. He is the Savior. He is the Jesus. He has woken me up this morning. Hallelujah. When the devil wanted to finish me yesterday, he stopped it. He is Jehovah. Hallelujah.
Yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa yeye vitu vyote vilivyo mbinguni na juu ya nchi viliumbwa,
Kumbe ilikuwa nirudi hapa.
vile visivyoonekana na vionekanavyo, kama ni vitu vya enzi au ufalme au wenye mamlaka au watawala, vitu vyote viliviumbwa na yeye na kwa ajili yake. Yeye alikuwepo kabla ya vitu vyote, na katika yeye vitu vyote vinasimama pamoja.
Hapana. He is also the head of the, he is also the head, the life source and leader of the body, the church.
Yeye ndiye kichwa cha mwili. Yeye ndiye kichwa.
He is the beginning. He is the firstborn from among the dead. He was the first one to resurrect from the dead, so that he himself will occupy the first place. He will stand supreme and be preeminent in everything.
Yeye ndiye kichwa cha mwili, yani kanisa. Yeye ni mwanzo na mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu, ili yeye amekuwa mkuu katika vitu vyote.
Ai, ai, ai. Hallelujah.
Hallelujah.
For it pleased the Father for all the fullness of deity, the sum total of his essence and his perfection, powers and attributes to dwell permanently in him, the Son, Jesus Christ.
Kwa kuwa imempendeza Mungu kwamba ukamilifu wote wa kiungu uwe ndani yake, na katika njia ya mwanawe aweze kuipatanisha vitu vyote na yeye mwenyewe, ikiwa vitu vilivyoko duniani au vilivyoko mbinguni, na kufanya amani kwa damu yake iliyomwagika msalabani.
Ay, hey, hey, hey. Sasa. And through the intervention of the Son to reconcile all things to himself, making peace with believers through the blood of his cross, through him. I say whether things on earth or things in heaven. And although you were at one time estranged and alienated and hostile-minded toward him, participating in evil things, yet Christ has now reconciled you to God in his physical body through death, in order to present you before the Father, holy and blameless and beyond reproach. Continue, continue, continue. And he will do this if you continue contending for the faith, if you continue in faith, well grounded and steadfast and not shifting away from the confident hope that is in result of the gospel that you have heard.
Hapo kwanza nyinyi mlikuwa mmetengamana na Mungu, mlikuwa adui zake katika nia zenu kwa sababu ya mwenendo wenu mbaya.
We can even finish. We can even finish. Aye, aye, aye. Aye, we can even finish.
Lakini sasa Mungu amewapatanisha ninyi kwa njia ya mwili wa Kristo na kupitia mauti, ili awalete mbele zake mkiwa watakatifu, bila dosari, bila lawama, mradi tu kwamba mnaendelea kuwa waaminifu, mkiwa mmefanywa imara na thabiti katika imani.
Aye, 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 aye. Hallelujah. Yes. Muendelee kusimama na imani, muendelee kuwa waaminifu, muendelee kusimama dhabiti. Watu wa Nakuru, nimekuja kuambia tusimame dhabiti. Yesu yuko upande wetu, alikufa msalabani kwa ajili yetu, ametembeza viwete, wazimu wameponya, vipofu wameona, wafu wanafufuka, na injili ya ufalme inahubiriwa. Let us stand for the faith. Let us be steadfast.
Tusimame kwa ajili ya imani, tuwe thabiti, tusimwaibishe Kristo, tusiaibishe msalaba, tusiaibishe manabii wakuu wa Bwana.
Let us not ashame Christ. Let us not ashame the cross. Let us not ashame the mega prophet of the Lord. They have walked here. They have preached here.
Wametembea hapa, wamehubiri hapa, wameinua viwete wetu, wamefungua macho ya vipofu wetu.
They have raised our cripples. They have opened our blind eyes. Hallelujah.
Haleluya!
We cannot be look like nyenje. Hapana. Ati tukajiangalia tukaona sisi ni manyenje.
Hatuwezi kujiangalia kuwa sisi ni nyenje.
Si hata wangesema ng'ombe.
Hapana.
Ati walijiona kama grasshopper. Hata wewe tu binadamu unaweza kutoshana na grasshopper.
Walijiona eti kuwa kama panzi. Wewe unafanana na panzi, unatoshana na panzi.
Hallelujah. Hapana, mimi nitasimama na neno la Bwana. Nitasimama na neno lako Bwana, hata likikawia.
Bwana.
Shikilia, kungoja wewe.
Ngoja. Oh. Hallelujah.
Haleluya.
I'm reading Galatians chapter 4.
Wagalatia mlango wa 4.
Put very fast, then we finish. I don't have time to go through the full armor of Christ. It's in Ephesians chapter 6. That one you know. Hallelujah.
But the Bible says in the book of Daniel chapter 11 verse 32.
Danieli 11:32.
Hallelujah.
Haleluya.
Those who know their God.
Wale wamjuao Mungu wao,
Those who know their God.
wanaomjua Mungu wao, wanamfahamu Mungu wao.
Those who know their God. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
But those who know their God, put NIV, they shall be strong
Watakuwa na nguvu
and they will do exploits.
na watatenda malipuko.
Uliza huyo mwenzako, anajua Mungu wake kweli? Kweli kweli. Kweli Mungu wako tu anakuruhusu kuja saa 5 kanisa? Kweli kweli kabisa, huyo ni Mungu namjua. No, I don't have time to go to the category of worshippers. Those that are worshiping in the outer court, they are wolves, nini, wanatoa dhabihu zinatoa moshi pale nje. Wanatoa kwato, nini, anything. They accept anything. Anything for them is God. They are in the outer court. I don't have time for that.
Wale ambao wako katika nyua za nje kule, kila kitu kwao ni Mungu.
No.
Sitaki, sina nafasi ya hiyo.
No.
Hapana.
He says, a time will come.
Anasema wakati utafika, na wakati umefika.
And that time has come. The Messiah gave a prophecy. A time will come and that time has come.
Wakati utakuja na wakati umewadia.
When the true worshippers, wakati waabuduo wa kweli, they will worship God the Father,
Waabuduo wa kweli, wakati waabuduo wa kweli watamwabudu Mungu Baba,
not in the mountain or wherever, no, but in the truth, in the spirit and in the truth.
si katika milima ama kote kote, lakini katika roho na ukweli.
Okay, put Galatians, please. We don't have time.
Wagalatia tafadhali.
Hallelujah.
Haleluya.
Those who know their God, they shall be strong and do exploits.
Wale wamjua Mungu wao watakuwa na nguvu na watatenda malipuko.
But I'm reading Galatians.
Lakini nasoma Magalatia
Have you put Galatians? Verse 4, from verse 1. Chapter 4, verse 1.
mlango wa 4 mstari wa kwanza.
What I'm saying is that as long as a heir is a child, he is not different from a slave. Although he owns the whole estate, he cannot get anything. He is subject to guardians and trustee until the time set by his father. Continue. So also, when we were children, we were in slavery under the basic principles of the world. But when the time has fully come, God sent him son, born of a woman, born under law, hallelujah, to redeem those under law, that we might receive the full rights of sons. Because you are sons, God sent the Spirit of his Son into our hearts, the Spirit who calls out, Abba, Father. So you are no longer a slave, but a son. And since you are a son, God has made you also a heir. Formerly, you did not know God. You were slaves to those who by nature are not gods. But now that you know God, or rather are known by God, how is it that you are turning back to those weak and miserable principles? Do you wish to be enslaved by them all over again? You are observing special days and months and seasons and years. And he continues like that. Hallelujah.
Lile nisemalo ni kwamba wakati wote mrithi angali bado ni mtoto, hana tofauti na mtumwa, ingawa ndiye mmiliki wa mali yote. Yeye huwa yuko chini ya uangalizi wa walezi na
Okay. Oh.
wadhamini mpaka afike wakati ule unaokuwa umewekewa na baba yake.
He says, let me explain because of time.
Vivyo hivyo
He says, a time comes for you to mature.
anasema wakati unafika wewe ukomae, huwezi kuwa mtoto milele.
You cannot be a child forever. Even those who go to the bathroom, sometimes they come out. A time comes when they come out. So time for preparation, you also need to be ready. There's a time you need to be ready. There's a time you need to be somewhere.
Kuna wakati ambao unastahili kuwa tayari, kuna wakati ambao unafaa kuwa mahali fulani.
This thing of returning back to your vomit again and again and again and again and again, no.
Hii kitu ya kurudi kwa matapiko tena na tena na tena na tena, hapana.
That must come to an end. It says you must mature.
Hiyo lazima ifike kikomo, lazima ukomae.
As long as this person is a child,
Mradi tu mtu huyu ni mtoto.
I may have estate, I may be the president and everything, but I will not give them anything until they are mature.
Naweza kuwa mimi ndiye rais, nina miliki ya mashamba mingi, lakini siwezi wapa chochote.
They are rich but poor. They don't have a difference with the slave.
Wao ni matajiri, lakini wao wanakuwa ni maskini.
So there is a time for you to reach maturity.
Kuna wakati wawe kufika ukomavu.
That's why he says, no, we can't dwell on talking about salvation, the basic things.
Hiyo ndio maana nasema hapana, hatuwezi tu kudumu katika mambo ya kimsingi ya wokovu.
No, it's now high time we fight for the faith.
Imefika wakati ambapo lazima tupiganie imani.
We have mighty men of valor. Watu mashujaa wakubwa wa vita.
Wanaume wenye nguvu, wenye vita, mashujaa wa nguvu wa vita.
Hallelujah. They are fighting for Christ in Nakuru.
Haleluya.
The Lord has already done big.
Wanampigania Kristo kila siku. Bwana ametenda mambo makubwa.
We have trophies. Tuko na makombora ya kulipua nao ya huyu jamaa na wengine.
Tuna makombora makubwa ya kulipua kama wewe huyu jamaa hapa.
Tuko nayo hapa na marockets ya kulipua maadui.
Tuko nayo hapa ya kulipua maadui.
Because they have nothing.
Na wao hawana kitu.
Wako tu na mahekaya na mahekaya.
Wako na hekaya na hekaya.
Tumesoma kwa Biblia, wako na mahekaya na mastori.
Wako tuna mahekaya na mastori.
They have nothing.
Tumesoma kwa maandiko.
They have no power.
Hawana uweza.
The gospel of Jesus about power.
Injili ya Yesu ni kuhusu nguvu.
It's about power.
Ni kuhusu nguvu.
And this power, if it cannot raise a cripple,
Na nguvu yake, kama haiwezi inua kiwete, huyu Mungu simtaki.
that God I don't want. Is very weak.
Ni mdhaifu.
Ah, yeah. Hallelujah.
Hallelujah.
We must mature. The church must mature.
Lazima tukomae. Kanisa lazima likomae.
There come for time to mature.
Wakati wa kukomaa umefika.
Read at home 2 Peter chapter 3 verse chapter 1 verse 3 to 21. Very powerful verses. I have really wanted to read, but I will not.
Petro,
I will not. I will not. I'm reading the last one, Hebrew chapter 12 verse 4.
Waibrania mlango wa 12 mstari wa 4, mstari wa mwisho.
The last one. Hallelujah. Nitasimama na neno lako. Or any song that Mama Bishop maybe have. I don't know whether they will manage the keyboardist. Hebrews chapter 12 verse 4.
Waibrania 12 mstari wa 4.
Tell them the song you want to. We are finishing, please.
Tunamaliza tafadhali.
I'm sorry
Samahani
for taking your time.
kwa kuchukua muda wenu.
Hebrews chapter 12
Waibrania 12 mstari wa 4.
verse 4. We can even start from verse 1, really, so that you get the context.
Tunaweza anzia mstari wa kwanza hata hivyo, ili mpate muktadha wake.
Therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witness, let us throw off everything that hinders and the sin that entangled us. Amplified is good on the screen. I can read NIV in my Bible here.
Kwa sababu hii, kwa kuwa tumezungukwa na wingu.
Amplified. Therefore, then, since, is that amplified? Yes. Okay. Where is he? The one who is doing this. Therefore, then, since we are surrounded by so great a cloud of witnesses who have borne testimony to the truth, let us strip off and throw every encumbrance, unnecessary weight, and that sin which so readily, deftly, and cleverly clings to and entangles us. And let us run with patience, endurance, and steady and active persistence the appointed course of the race that is set before us.
Kwa sababu hii,
Looking out, okay.
kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa kabisa la mashahidi, basi tuweke kando kila mzigo, kila uzito ambao unatuvuta nyuma katika imani.
And then he says, looking away from all that will distract us away from Jesus. Distract to Jesus, who is the leader and the source of our faith, giving the first incentive for our belief and is also its finisher, bringing it to maturity and perfection. He, for the joy of obtaining the prize that was set before him, endured the cross, despising and ignoring the shame, and is now seated on the right hand of the throne of God.
Basi tutazame mbali kutokana na kila kitu ambacho kinatutenga mbali na Yesu. Tutazame sana Yesu, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, yeye ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba bila kujali aibu ya huo msalaba, naye ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Just think of him who endured from sinners such grievous opposition and bitter hostility against himself. Reckon up and consider it all in comparison with your trials, so that you may not grow weary or exhausted, losing heart and relaxing, relaxing, relaxing. Na relax. Unajua after meeting watu wanapenda kurelax.
Lakini sasa mtafakarini sana yeye.
Na relax, na relax, na relax. Mpaka wameimba wimbo inasema na relax, na relax. Yeah? They are relaxing.
Lakini mtafakarini sana.
Hallelujah. Weary and exhausted, losing heart and fainting in your minds. You know, sometimes watu wanaweza kuwa moto, alafu wakipe mahali wana relax.
Lakini mtafakarini sana yeye alistahimili upinzani mkuu namna
Wana relax. Wanakuwa exhausted. That's why I've come kuchochea nyinyi. Mutetee Yesu hapa Nakuru. Mtetee Yesu hapa.
mtafakarini sana ye.
Mutatetea Yesu. Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Bwana sifiwe.
Wewe rudisha hiyo ya relax. Yes. He says, so that you may not grow weary.
Ili msije mkachoka.
You don't, msichoke. Hakuchoka msalabani.
Usichoke. Hakuchoka.
He was not exhausted. You don't lose heart.
Hakuchoka. Usikate tamaa.
Ati aliniangalia vibaya sasa sijoin worship. Sasa what is that?
Hata aliniangalia vibaya sasa natoka worship. Hiyo ni nini? Hiyo ni kitu gani hicho?
Watu wanaangaliangwa vibaya tu. Sio wewe wa kwanza. Wacha kuangalia vibaya. Sio yeye alikuita.
Hii ni ya Mungu. Wewe endelea na kazi ya Mungu. You don't relax.
Usikate tamaa.
Ati unajua mimi naweza toka ministry. Sasa
Ati nitatoka huduma. Hiyo ni kitu gani hiyo?
sasa unatutisha. Hapana, hii ni ya Mungu. Wewe ndio utaumia. Hapana, hallelujah. You have to fight for the Lord.
Lazima mpiganie Bwana.
Unajua hapo kuna baridi baridi. Wewe pia unaingia pale unakuwa baridi baridi. Nimeingia hapa naona kama kuna baridi nashindwa. Kulikuwa na meeting kweli hapa jana. Sema hii watu wanakaa baridi, wengine wanangorota, wanalala hapa nashindwa. Is this Nakuru main altar? I was shocked. Ingewaka iwake, wacha iwake ilipuke hata tuende street. Kwani iko nini? Na relax. They are exhausted.
Ati wamechoka, wanastarehe kidogo, wanapumzika.
No, hapana.
Hapana.
Ati wale ni kama hawajui kucheza keyboard, wanang'ang'ana kidogo, mara off key, mpaka nashindwa, this is a main altar. This is a main altar. Sio airways. Tuko hata kwa TV. No. Wake up from your slumber.
Amkeni kutoka usingizi wenu.
The time for our salvation is now nearer
Wakati wa wokovu wetu umekaribia sana
than when we first believed.
kuliko vile tulikuwa tumeamini.
Losing heart, exhausted, weary. Sababu
Kukata tamaa, kuchoka, kudhoofika.
watu ni wazee wameserve protocol 20 years sasa. Wamefika menopause. Ninaona watu wazee hapo wa zamani waliserve mpaka wakainua mikono.
Walitumikia Bwana mpaka wakainua mikono.
Wakakuwa exhausted.
Ati wakachoka.
Sasa wana relax ati wameachia wengine. Una relax.
Sasa wamepumzika, wameacha wengine.
Alichoka msalabani. Wewe umeachia nani?
Je, alichoka msalabani? Umeachia nani wewe?
Ati sasa Mungu aliniinua, sasa nimeacha kazi, sasa unajua mimi siwezi kufanya hiyo vitu kidogo kidogo. Sasa na taji zitapeanwa, wewe utachukua gani? Si kila mtu alikuwa anapewa. Na usiseme ati mwenye alipewa tano alipewa mingi, hakupewa mingi, alipewa kulingana na uwezo yake. Kama wewe unaweza fanya tano, fanya. Sio wewe, ni Mungu alikusaidia. Wewe fanya tu. Au usilalamike hapa na usitutishe. Ni ya Mungu. Fanya, fanya, fanya. Kama unaweza nunua shamba hii yote kwa kanisa, sio yako. Ni Mungu amekupatia ununue, na uko na wajibu ya kununua, na usiponunua utajibu. So you are not doing us favor. Ati tusikukemee, tutakukemea vizuri. Uokoke vizuri. Hallelujah.
Hallelujah.
Ay, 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 Engineer Daniel ulifanya makosa. Ulialika the wrong person.
Ulialika mtu asiyestahili kabisa.
Hallelujah. Praise, I love the word. I love worship. I love the word.
Napenda neno, napenda kuabudu.
Say, anasema hata mawazo imefaint. Walizeeka mpaka mawazo.
Hata mawazo imezimia.
Fainting in your mind, relaxing and fainting in your mind. Anasema sasa unajua sisi tunangojanga tu Menengai 8.
Wanapumzika, hata mawazo inazimia.
Vitu yote iko Nakuru. Watakuja. No, you need to wake up. You need to wake up. Finish, finish. He says, you have not yet struggled and fought agonizingly. This is where I was. That is my language. Sasa. You have not yet struggled and fought agonizingly against sin, nor have you resisted or withstood to the point of pouring out your own blood.
Hamjapigana hadi kuugua kabisa kuhusu dhambi zenu na kupinga kufika kiwango ya kuweza kumwaga damu yenu ninyi wenyewe.
Tujafika hapo. Tujafika hapo.
Hujafika hapo.
You have not fought for the Lord until you shed your blood. No.
Haujapigania Bwana hadi ukatoa damu, ukamwaga damu yako.
I need to hear that some people, young men, walihubiri wako Central wameshikwa kwa sababu ya kuhubiri Injili. Nataka kusikia hiyo. That is good. Si walikuwa wanashikwa? Hata Petro alishikwa, wanakutana wanamuombea. Sio saa hii ukishikwa wataanza kukutana na hii kimbelembele yake huyu Vincent, tulijua tu hiyo Nairobi atashikwa. Ni kimbelembele tu. Si ange translate tu na nyamaza aende nyumbani. Sasa kimbelembele ameenda kupiga kelele Central Park. Sasa ako ndani. Haleluya. Lakini Petro ako ndani, wanakutana kwa nyumba ya sijui ya nani, wanamuombea. Iko wapi hiyo kanisa? The early church.
Hiyo kanisa la kale liko wapi?
Siku ingine nikikuja tutaongea kuhusu hiyo. The Lord bless you. Thank you.
Bwana awabariki, asante.